As follows.
Lazima utafsiri nini maana ya dhambi.
It's a must to try to interpret the man.
Dhambi ni nini?
What is a sin?
Cha kwanza, Adam na Eva bustani ya Edeni
First, in the Garden of Eden, Adam and Eve,
walitenda dhambi au kutenda dhambi?
did they sin or not?
Leo kanisa letu tunaposema dhambi, ukisema mtu dhambi ni nini, wanafikiria kile kitendo kuiba, wanafikiria kutukana, yani hiyo ndo dhambi kwao.
But they said that today's church says sin. They think about stealing.
Wanafikiria kitendo.
They think about the act.
Ukifikiria hivyo utakosea kutafsiri dhambi, kwa sababu kuua ni dhambi, sio dhambi.
When you think that way, you'll get it wrong. It's killing and it's not.
Haya, nani aliyemuua Anania na Safira? Basi Mungu alitenda dhambi. Ni nani aliyekuwa anamwambia Daudi aliyemuua Goliati ni nani?
Who told David? Who killed Goliath?
Daudi. Mungu alimsaidia Daudi atende dhambi.
Did God help David to sin?
Kwa dhambi sio kitendo.
So
Ndio maana Biblia inasema dhambi kisha komaa inazaa sasa.
that's what the Bible says.
Kwa dhambi yenyewe inaanza ndani.
Sin begins inside.
Matendo imeshakomaa, imemaliza.
The acts are already grown enough.
Biblia inasema alimwambia Kaini, dhambi inabisha hodi moyoni, ishinde.
Even Cain in the Bible tells the sin is knocking in your heart, defeated.
Kwa dhambi ilikuwa moyoni, sio kwenye matendo.
Was in his heart, not in the
Kwa dhambi sio kitu unachokiona.
sin is not something to see.
Unachokiona ni kukuonyesha kwamba kuna dhambi imetendeka.
But this is just to show that there's a
Ukiona unafundisha watu jasho linatoka, ujue hiki kitu kizito.
Amen.
Haleluya. Mungu akubariki.
Amen.
Naona jasho linatoka. Anasikiliza kwa makini. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo dhambi, unaweza ukaniambia kula tunda, kitendo chenyewe kinawezaje kuwa dhambi?
Sin. You might tell me, eating the fruit. Act itself. How can it be a sin?
Ndio maana mpaka leo wana falsafa wanashindwa kufafanua Mungu ataumbaje kitu afu aseme dhambi ukila.
That's why even the process sin. How can create something and say it's a sin eating it?
Si asingeumba.
You just couldn't have created it.
Kachukua tunda kaweka, linapendeza kuliwa, wamekula, unasema dhambi.
He took a fruit and put it there. It looks good. They eat it and you say it's a sin.
Kwa dhambi sio kula tunda.
So the sin is not eating the fruit.
Dhambi Mungu alisemaje?
The sin, what did God say?
Kwa Mungu akisema leo usikae kwenye hichi kitu, ukikaa ni dhambi.
When God said, don't sit in this chair, it's a sin.
Na mwingine pale amekaa kwake sio dhambi, kwa sababu yule hajaambiwa asikae.
The person sitting and say it's not a sin. Because that wasn't told not to sit, stand each other.
Ndio maana Biblia inasema, mstari anasema kile ambacho unaona wewe ni sahihi kufanya, usipofanya kwako wewe ni dhambi, sio kwa watu wote, wewe.
That's what the Bible says. What you see is right to for you, it's a sin. Not to everybody, for you.
Ndio maana tunasisitiza ongozwa na Roho Mtakatifu.
That's why it insists people to be led by the Holy Spirit.
Dhambi inapimwa, umemsikia Roho Mtakatifu anasema nini.
The sin is measured by what you heard the Holy Spirit saying.
Kuna mwingine alivaa wigi kwake ikawa dhambi, mwingine alivaa ikawa sio dhambi.
Now the person who walked with it, for him it's a sin. The person wore it and wasn't a sin.
Roho Mtakatifu aliwaambiaje?
What did the Holy Spirit tell you?
Kuna nabii kwenye Biblia alitembea uchi.
There's a prophet who walked naked.
Alihubiri Isaya akaambiwa tembea uchi.
He preached, he said, walk naked.
Kwa nini haikuwa dhambi hiyo?
Why wasn't it a sin?
Leo wanawake akivaa nguo nusu tunasema dhambi. Unaona sasa?
Amen.
Kwa dhambi tunaangalia Mungu kasema nini.
So sin, look at what does God say?
Chochote unachofanya Mungu hajasema. Dhambi ni kutokufanya kile Mungu alichosema.
So the sin, not doing what God has said.
Kukosa shabaha. Mungu kasema piga pale, wewe unapiga huku. Ndio dhambi hiyo.
Missing the mark. That's a sin.
Kwa dhambi ya wale sio kula tunda.
So the sin is not.
Kwa hiyo ondoka na ule Ukristo wa kuogopa sana kitendo kuliko kuogopa kinachoingia rohoni.
So don't fear most the
Ondoka, ukiona mlevi unakimbia hadi ameshika bia unamkwepa, unamwogopa. Si ndio unajua ile ni dhambi? No, sio hiyo.
That's a sin.
Yesu alikaa nao kwa sababu dhambi zilikuwa ndani ya mioyo, sio anachokunywa.
Because the sin was in their heart, not what they're drinking.